Rais Jakaya Mrisho Kikwete amewaapisha makatibu wakuu watano wapya na wengine wanne ambao aliwahamishia kutoka katika wizara walizokuwa awali, hafla ambayo imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa Rais Dr. Gharib Bilali. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hussein Othman Katanga, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa inakuwa kila katibu mkuu mteule anapofika mbele ya rais na kutoa kiapo chake cha kuwa mtiifu na kutekeleza majukumu atakayopewa. Baada ya zoezi hilo la kula kiapo, baadhi ya makatibu hao wamezungumza na ITV na kubainisha vipaumbele vyao.
Kitu kikubwa ambacho nakiona changamoto kwetu sisi ni namna ya kuweza ku create nafasi nyingi za ajira katika nchi yetu ili watu wengi wanaomaliza masomo waweze kupata ajira na kadhalika. Kwa hiyo na vile vile kuna mambo mengine ambayo yapo yanahusiana na hali za wafanyakazi makazini. Haya yote ni mambo ambayo yako mbele yangu kama sehemu ya kazi yangu kuanza kuyafanyia kazi kulingana na mazingira yatakayo kuwepo na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Aidha, baadhi ya makatibu wakuu ambao wamekuwa katika nafasi hiyo wameweza kuwapa ushauri makatibu hao wapya.
Na kwamba mambo yote ambayo tumeyapangilia kwa mfano katika mwaka wa fedha tunayafanya na kuhakikisha kwamba kuna matokeo, yani kuna output ambazo zinaeleweka.
Katika hatua nyingine, Rais Kikwete ameondoka nchini kwenda Paris, Ufaransa, ambapo anatarajiwa kutoa mada juu ya umuhimu wa uwazi katika mapato ya madini kwenye mkutano wa kimataifa wa tasnia ya uziduaji. Ni katika viwanja hivi vya Ikulu ambapo Mheshimiwa Rais ameweza kuapisha makatibu wakuu wapya, ambapo kila mmoja kwa namna yake ameahidi kwamba atafanya kazi katika kiwango ambacho kitaleta tija. Nikiripoti kutoka hapa Ikulu, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Samuel Sitta amewatupia lawama baadhi ya viongozi na wasomi ambao wamepewa jukumu la kuongoza watu na badala yake wamekuwa wakitumia elimu zao katika wizi wa kijanja janja na hujuma mbaya kwa taifa. Tupate taarifa kamili.
Mheshimiwa Sitta amesema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya shirika la Kielimu ambapo yeye alikuwa mgeni rasmi.
Nchi yetu imeshuhudia katika miaka 10 iliyopita baadhi ya wasomi waliojiunga katika mitandao ya dhuluma wakitumia nchi na kuitumia elimu walioipata kufanya wizi wa ujanja na hujuma mbaya sana kwa taifa. Wasomi wasio na dhamira ya dhati ya kulitetea taifa hili na kuliletea maendeleo ni watu wa hatari.
Naye mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa Kielimu Bi Jacqueline D'Mello ameiomba serikali kutochanganya siasa na elimu kama kweli inakusudia kuhakikisha kuwa kiwango cha elimu kinakuwa nchini.
Wahenga wanasema na tunazidi kusisitiza, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Huu ni ukweli mtupu na hakuna ubishi. Ukiwa na mshikamano hasa wa fikra, dhamira na vitendo, ni imani yetu kuwa Watanzania tutasonga mbele kutoka katika dimbwi hili la ujinga.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga limelazimika kuongeza nguvu ya ulinzi wa amani kwenye maandamano ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na wingi wa watu waliojitokeza kushiriki maandamano hayo na mkutano wa hadhara. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti.
Maandamano hayo yaliyoongozwa na viongozi wabunge na diwani wa chama hicho ambao wametembea umbali wa kilomita 10 bila kuchoka wala vurugu yoyote kwa amani na utulivu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe amepokelewa kwa maandamano makubwa katika wilaya ya Kahama, ambapo amewahutubia wananchi na kusema kwamba serikali imeshindwa kuweka mikakati za kuboresha uchumi wa taifa, hali inayosababisha wananchi kushindwa kumudu gharama za maisha.
Chadema tunawaamsha wananchi badala ya kuwaacha wananchi walale. Umasikini wetu unaongezeka, ujinga wetu unaongezeka, maradhi yetu yanaongezeka, Wasukuma mnakufa njaa, mnakufa umasikini, mnasema ndo tabu. Nchi inaingia kwenye giza, hatuna umeme, maisha yanapanda bei kila siku. Sukari leo 2000 na kitu, mafuta yamepanda bei, umeme umepanda bei na umeme haupo, nafaka zimepanda bei, nguo zimepanda bei. Watanzania tunazidi kuwa masikini kwenye nchi yetu. Tumlilie nani?
Kwa upande wao, wabunge wa chama hicho wamesema rasilimali watu zikitumiwa vizuri, nchi itapunguza uhaba wa watumishi.
Leo unaenda unawarundika magereza madaktari, alafu wanakwenda kupasua kuni. Ni mbaya. Unaweza ukatengeneza utaratibu mzuri, wakatoka gerezani madaktari wakatibu kwenye zahanati zetu, alafu jioni wakarudi kule. Kama kuna walimu wako gerezani, badala ya kwenda kupasua kuni na kuvunja mawe, wanakwenda kutufundishia kwenye shule zetu, ikifika jioni wanarudi gerezani. Inashindikana.
Baba wa Taifa alituambia kwamba tuna maadui watatu. Kama wanafunzi 300,000 wamefeli, ujinga si ndio mwenyekiti jamani? Lakini katika nchi ya Tanzania miaka 50 ya uhuru, umaskini ndiyo mtunza hazina wa hicho kikundi. Pesa yoyote unayoikamata 10,000 ukichenji haionekani.
Nikiripoti kutoka Kahama mkoani Shinyanga, Cosmas Makongo wa ITV.